Nini? Na nimekuwa committed reader since nikiwa mdogo. And that's why I think very different. Na watu wengi walikuwa wanawaza tofauti, walifika sehemu wakasoma vitu vya tofauti na wanavyosoma kila mtu. Watu wengi wanauliza, is this biblical to teach people the power of reading books, of developing the culture of reading? Now I want to show you from the Bible perspective. Si ndio eh? Mask moja, mtu mmoja kidogo aniambia una lead movement ya kipagani. No, the culture of reading is in the Bible. Na nataka tuongee kama story. I don't want you to be uanze kulala. Nataka urelax. Sawa eh? Yeah, that's the way I used to talk to people. There is something, kuna wakati nilikuwa mtu wa aina fulani. I never know about how my future will be. Kwa hiyo I started to seek ni nini ambacho natakiwa kukifanya ili maisha yangu ya aina tofauti. And I started to read various books, various books. Yaani kuna wakati nilipomaliza chuo nilijifungia chumba ndani ya miezi 4 ilikuwa ni kupiga msosi, nikitafuta kidogo, natafuta hela kidogo, alafu narudi ndani, alafu nasoma tena vitabu. Nikasoma vitabu 58. Nilipomaliza tu ndani ya miezi 4 vitabu 58, kichwa changu kilikuwa kinawaka moto. Sasa application, unajua application eh? Watu wengi wanasoma, they don't apply, and that's the tragedy. Kwa sababu watu wengi wanasoma ili wapate muda wa kubishana. Yeah, you know, I know much. Atafuta kwenye engo ili uchemke kidogo, aanze kupiga shule. Unajua revelation imekaaje pale? Siku za mwisho atakuelezea mpaka wanawake. Lakini unaweza kukuta anakufundisha ubaya wa uzinzi, yaani anakueleza mpaka kuanzia ku affect mwili, roho, nafsi na akili, ama yeye mwenyewe hawezi ku apply. And that is a tragedy. We don't need those kind of people. We need people who can apply what they read. So, after this, ukishaelewa there is umuhimu wa kusoma, then I want you to understand it is more powerful to practice what you read. Mtu mmoja alisema, talk is cheap, follow the practitioners. Practitioners. Najua lugha za wenzetu. Na ulizaliwa Masai shughuli kweli. Anasema, talk is cheap, follow the practitioners. Yeah, ndio sahihi. So actually, I want you to understand. Now, hichi kiherehere kinachotofautisha na mimi na watu wengi, watu wengi wanasoma vitabu, wengi. Lakini when they read, they go to sleep. When I read, I get crazy. I want to apply something from this book. Ndio maana notebook yangu inajaga kabla haijafika December. And not go diary. Yeah, diary yangu inajaga kabla haijafika December. Why? Because when I read, I'm looking for something to apply. I'm looking for something to put into action. So, Christians have a role model. Who is the role model for Christians? You understand, eh? Jesus. Unajua kwa nini Yesu alikuwa anapenda sana kuambatana na wale wazee? Wale wazee wa kwenye masinagogi. Unajua issue yake ilikuwa ni miaka 30. What was the guy searching? Eh? The guy was seeking for knowledge before starting to impact the world for only 3 years. Lakini kuna watu wanaweza wakasoma vyuo miaka 10 na ngapi, afike miaka 30, lakini akiingia mtaani hola, hamna kitu. They do nothing. We ask, where is the impact of what you have been studying throughout? Naona applications za Yesu za vitu alivyokuwa anasoma. Na wewe niwaambie ukweli, Jesus was a committed reader. So if you are a Christian and you don't read, it is a sin. Okay, according to my definition. So if when you quote, you say according to Shemeji. Inaitwa gospel according to Shemeji, not according to Luke or John. Hey, why? Yesu, kuna wakati Yesu alikutana na shetani. Unakumbuka hiyo story ya Luka 4? Walikuwa wanabishana kwa there is a higher level of discussion between Jesus and devil. And the discussion is all about books. It is written, man. It is written. It is written, man. It is written. Yes. Now you cannot say it is written if you don't have them in your heart. Unasemaje it is written? And I like that. Nikifika pale nasikia raha kwa sababu it was the game of quotations. Na mimi napenda quotation ya hiyo.
Kwa hiyo akasema hivi, maana amesema atakuagizia malaika zake ili usije ukajikwaa. Akamwambia, it's not over, let me give you more. Akamwambia sio hiyo. There is more than that. Anasema usimjaribu Bwana Mungu wako. It was writing to writing. Umewahi kuona sehemu nyingine shetani anabishana na Yesu? But that was described to show the highest level of discussion was about, mwambie mwenzako, maandishi. Na ndio maana duniani hakuna dini isiyo na kitabu. Umeelewa eh?
Mm.
Hakuna teknolojia isiyo na kitabu.
Mm.
Hakuna kifaa kisichoandikiwa kitabu kitumike kuongoza kile kifaa.
Ndio.
Hakuna shule bila kitabu.
Mm.
Kwa hata wazee wetu walikuwa na namna ambao walikuwa na preserve zile information ili kuziwasilisha kwa watu.
Yeah.
Wabudha wana vitabu, Wakristo wana vitabu, Waislamu wana vitabu. Na hata mbinguni kuna kitabu.
Mm. Yes.
Mimi sijui kama shetani ana kitabu. Ila anachojua ukifika mbinguni kile kitabu kitafanya nini?
Tafunguliwa.
Na Yohana alikuwa analia mbinguni anasema ni nani atakayefungua kitabu hiki? Alafu Yesu akajitokeza. It was about opening the book. Now if you don't open the book you might have a big problem. Especially jamaa mmoja juzi alisema the world we are going to, dunia tunayoendea, is the world where those people who have the higher level of knowledge will rule the world.
Mm.
And if you don't have that knowledge, you'll be ruled. Nampenda sana Paul. Paul akiwa jela. Yuko Lupango kakamatwa, lakini anamwagiza Timotheo. Anasema bwana mdogo niletee lile nini?
Gombo.
Bring me the scrolls. Alafu akamwambia katika waraka wa kwanza kwa Timotheo mlango wa 4 mstari wa 13, anasema hata nitakapokuja ufanye bidii katika mambo hayo. Mambo gani? Kusoma. Hajaanza kuonya, usije ukaanza kuonya kabla hujasoma. Kama hujui. There are people who pretend to be the counselors but they don't read. Wewe unajua shida yangu ni nini, unanicancel nini sasa? Wakati wewe mwenyewe hujui how to attack it. Huna maandishi. Keep quiet. Kwa anasema ufanye bidii kabla sijaja, fanya bidii katika mambo haya. First, kusoma. Second, kuonya. Tatu, kufundisha. We know we have so many teachers that don't read. Ni watu ambao wanaingia street wanamswitch on Mwakasege, wanasikiliza, wanatafuta revelation ya Mwakasege, alafu wengine wanasema hallelujah. Hallelujah. Lakini do you have your own revelation? Because you start to own yourself when you read and you get your own revelation. Your own revelation.
Yes.
Your own revelation.
Yes.
I can show you. Daniel, katika Danieli 9:2 pale anasema hivi, katika kutawala kwake, enzi za kutawala kwake, na ni mfalme Dario, akasemaje? Mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu nalifahamu.
Daniel.
Alafu I wonder many Christians pray but they don't get answer. Here is the answer. Aliposema nalifahamu, kilichofuata akasema akasemaje? Then the guy akaanza kwenda kwenye prayer. Angalia, the informed prayer prayed by Daniel was very powerful. In fact, ilisababisha ile nchi ambayo iliandikiwa iende utumwani 7 years, 70 years, ikatoka utumwani 68 years katika utumwani. Just because the guy got the revelation after reading. Nazungumzia revelation kwa sababu kuna mtaalamu mmoja anaitwa Dr. David Oyedepo, huyu ni bishop, alisema hivi, knowledge, information bring transformation, but it is revelation that bring revolution. Kwa ukisoma kama upate revelation after reading, you can't make any revolution. You won't make any change in your life, in your society, in the community you are living, in the nation, in your church, hata kama ni chapel, you can't. Until you reach a level where your reading will give you revelation. How do you get revelation? Is where you read and meditate. Kama walivyoandika katika Filipi 4:8. Sasa mambo yote yani yale uliyosoma yenye star. Ndio maana naambiaga watu don't read everything. Oyedepo anasema hivi, you know some people have been reading and reading and they read their ways to hell. Don't read every book. Kuna mtu mmoja alikuwa anatupia vitabu kwenye kompyuta yangu, nikaona 100 deadly karate moves. Nikasema click delete. Alafu baada ya recycle bin nikaitoa haraka. Why? Because there is certain kind of information I need. Mambo yoyote yenye staha, yenye sifa njema, ukiwemo wema wowote kama vile Wafilipi 4, si ndio eh? Alafu ya tafakarini. Yesu akasema statement moja matata sana. Nitakuelezea hiyo story ya Daniel baadaye kidogo. Akasema statement moja matata sana. Akasema hivi, mtu mbaya kwenye hazina yake mbaya anatoa nini? Mabaya, si ndio eh? Anasema maana kimjazacho ndicho kimtokacho. Wakristo wengi huwa hatucalculate. Before hajaanza kuitoa, there is a moment aliijaza. Now, if you read more books of positive information, there is a moment you cannot contain them in yourself. Why? Kwa sababu kilichokujaza sasa kinaanza kupush kutoka nje. Wanakusikiza wenzako, you speak points hapo haelewi. Wewe mwenyewe unaona kawaida. Unaona kawaida kwa sababu hujatoa nje. It is in. And when they start come out, wanakuita mwenye hekima wa kitaa. That is what happened to jamaa mmoja alisoma vitabu 700, anaitwa Tony Robinson. Aliposoma vitabu akitembea chuoni, wanasema the solution is working. Actually, because there is no a question that the guy cannot answer. That's why Jesus was the man who was very comfortable in front of anybody. Sio kwamba tu alikuwa sababu alikuwa ametoka mbinguni, kwa sababu the guy had revelation from the books. Ndio maana walikuwa anawaambia habari za yeye kuwa Mungu. Samahani, mimi sifunguagi, sikuambiagi ufungue mistari. Najua wote ni Wakristo wamesoma hiyo mistari, si ndio eh? Ukiniona nimeingia chaka nanyosha mkono. Baba, hiyo haijaandikwa hivyo. Ndio nikawalisha matango bora. Sawa. Wakaanza kumwambia habari za yeye kuitwa Mungu. Akaanza kukoti mistari. Ilikuwa ni Zaburi ya 82 mstari wa 6. Yesu akaambia, kwani haikuandikwa ya kwamba ndinyi miungu? Sasa Yesu kama hajawahi kusoma Zaburi alitoa wapi? Msije mkasahau kwamba Yesu alikuwa mtu kweli na alikuwa Mungu. Msije mkasahau. Kwa hiyo unajua kwa nini maana yake? Things that Jesus was doing, you can do them. Na ndio maana sehemu moja alisema hivi, mtu aniaminie mimi, yeye Yesu sio mimi. Kazi azifanyazo yeye atazifanya. Akasema naam, kubwa kuliko. Kwa Yesu kama alitembea juu ya maji, ukipaa hamna issue. Wewe ukipaa ukiona umeitwa mtaani hapo akachomoka fyu unatokea kule. Mtu anakupigia simu anambia niko nyuma yako mgongoni, hamna shida. Sio kwa sababu Yesu hajawahi kufanya anasema this is impossible. He said I am your role model, but I want to be your prototype. You can mold a bigger version than me. Jesus said that. Nimetumia lugha ya kisasa. Now, many Christians miss in their prayer because actually they don't have information when they are praying. And the information is power. Francis Bacon aliwahi kusema knowledge is power. So if in your prayer you can miss power if you are not informed. Kwa jamaa alipogundua aha, stage the revelation of stage. Sawa eh? Aha. Kumbe tunatakiwa tujiandae faster tuchomoke hapa. Then he went to pray. Sasa kilichotokea, angalia ilichoandikwa katika Danieli 10 mstari wa 11. Yule malaika anamwambiaje? Hajamwambia tangu siku ile ulipoanza kuomba maombi yako yalijibiwa. Never. He said tangu siku ile ulipotia moyo wako ufahamu, maombi yako yalijibiwa. Man, the moment you start to understand, to become in the level of awareness after reading, after getting a revelation, that's the first most important level of prayer. Unaelewa? Maana wakati mwingine tunaomba swaga yani. Unajipanga, hey, haya switch on kuomba. Baba katika jina la Yesu, alafu unaombea chochote kinachokuja mbele ya macho yako. Yaani sasa you think out of nowhere. Man, our God is a God of plans. Actually, and David knows how to pray. Ndio maana kwenye Danieli Zaburi ya 5 mstari wa 3 anasemaje? Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu. Not only that, Nitakupangia dua zangu. Wewe unapanganga dua au zinakuja automatic? Hapo sema naongozwa na Roho. Hata Roho anapiga mipango. Anasema Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, nitakupangia dua zangu na kutazamia. Maana yake I will pray in the manner that I know the thing that I expect. A, B, C and D. God, this is what I want. Ndio maana Wakristo wanatakiwa kufundishwa kuweka mipango na malengo. Many of them don't do. Ni watu wa accident. Naambiaga kuna zamani nikiwa mdogo kuna mtu alikuwa akanipa liwalo na liwe, si hatari, chochote kitakachotokea. Yaani chochote kitakachotokea. Ndio ile sasa swaga na mvuto kina kila mtu. Akipita huyo na akuvuta kipita na. But when you have information, you get into your control. You know what to say no. And you know when to say yes. Na hicho ndicho kilichotokea kwa Daniel. Sasa kuna rafiki yangu mmoja ambaye anaitwa Musa. Moses alipiga sana issue za mathematics na nini, wataalamu wa theolojia wanajua. Wapi huko? Misri. Ikafika sehemu Mungu amesema, watoto wako, anaambia Ibrahim, miaka 400 wataenda nini? Utumwani. But can God be a liar? Can God be a liar? Nihakikishieni bwana, Mungu ni mwongo? Kwa mkimuombaga lazima ajibu, eh? Okay. If God cannot lie, kwa nini wale majamaa walitoka utumwani na miaka 430? Na kama Mungu hadanganyi, kwa nini aliambia hawa watoke kwa na miaka 70 wakatoka na miaka 68? Kuna watu wanasema sisi tunamtumikia Mungu, lakini watu wanasema sisi tunatumika pamoja na Mungu. These are two kind of people ambaye wanaweza wakasema, wana ujasiri wa kusoma Isaya 43:26, tuhojiane basi, eleza mambo yako upewe haki yako. Anasema God, let's discuss. Instead of 70, let's make 68. Hey, but if you don't have that knowledge, ukiambiwa utakufa, you just say, no, I'm dying. I'm dying, oh. This ugonjwa is killing me on this side, oh. But the other guy is saying no, like Hezekiah. You stand up and say, God, I need some more time to stay here. But you must have revelations. In fact, your own revelation, not from your pastor. The time you start to work on your own revelation, your life will change. Because what there are things that you can own na hakuna mtu anaweza kunyang'anya what you know. Nani anaweza kunyang'anya swaga zilizoko kwenye kichwa changu? Nani sasa? Atoe. Mpaka atafute namna aingize information ndani yangu ambayo ile information itai overpower iliyoko ndani yangu, ndio ananibadilisha. Ndio maana napenda kusema change minds, change lives. Sawa? Siku moja wakati wanamtafuta kumuua Osama, nikajua hawa watu hawana akili. They kutafuta Osama, afu they kutafuta namna ya kumuongezea information ajue anachokifanya ni wrong ili achange. Kwa sababu every time you kill a person carrying an idea, you spread the idea. Nafikiriaga ile damu kama vile ina nourish ile kitu alichokuwa anakifanya kinafanya kazi zaidi. In fact, any idea to spread, mtu mmoja inabidi afe. Ndio maana Christianity imeenea baada ya Yesu fanya nini? Kama mimi ningekuwa ndo rais mwenye uwezo wa duniani wakati huo, ningewaambia don't kill Osama, you are going to spread terrorism. Lakini kwa sababu they don't read, mimi nimewapiga gebu. Nimewapiga gebu wa viongozi kwa sababu kile kikao kilichokuwa kinakaa kumuua Osama kingefikiria pale. You understand? Read from your Bible. Every time a person with idea is killed, idea spread. Walipomuua Stefano, kwani injili iliisha? Walichochea. Watu walikaa mafichoni, lakini walikuwa wanatengeneza tunatokaje? Sio tunakimbiaje au tunaachaje? No, tunatokaje? Because many people don't read. So, if you want to become a certain kind of person, you have to reach a level where you read a certain kind of books. I never know that having a vision is a very powerful thing until the day I started to write my vision down. That moment.
Aware that life is void without a vision. When I wrote it down, I have confidence before my boss because I know who I am, I know where I'm going. And I can be, boss, this work, I can just resign today and go do my things. Why? Because I knew that vision is powerful. I knew after reading and got my own revelation. Do you understand? Do you understand? That's why when you read the Bible, make sure you come out with your own revelations. And the good thing is you are a Christian filled with a whole Holy Spirit who knows everything. The things to come, he will tell you. Sasa kuna mtu mmoja mataifa, unajua wakati mwingine tunapata shida sana kufundisha watu muhimu wa kusoma vitabu wakiwa ni mataifa. Unajua kwa nini shida iko wapi? You can produce a clever devil. Umeelewa? You can produce a clever, lakini find someone who is born again Christian, reading books like nobody else. Man, kwanza namwamini Mungu kama ana akili timamu. Huwa nikisema kama ana akili, watu wengine wanaogopa. No, to believe you have to be crazy. Kwa sababu unakuta volume ya na physics nakwambia density is equal to mass over volume. Alafu Archimedes principle anasemaje? Yaani nini na nini na law of flotation nasemaje? Now when you put the level of faith, unajua hata understanding. Kuna level ya kuunderstand world language na kuna level ya kuunderstand divine language. Umeelewa? Umeelewa? Narudia tena. There is a level where you understand world language, kwa maana yake umejua hiyo knowledge yao, si ndio eh? But there is a level where you understand divine language. Kuna wakati Yesu alimpa tabu sana kwa information aliyokuwa nayo baada ya Lazaro kufa. Ilikuwa issue. Kwa nini kwanza unamwambia jamaa amekata, hii ni siku ya 4, hapo anamwambia no, he's not dead. Nani anaelewa sasa? Tushazoea, tuko level ya kwanza. Tuko level ya kwanza. The guy is dead. Jesus said, no, he's not dead. Your friend is dead. Ah, kona unasumbua. Jamaa amelala kidogo. Anajaribu angalau kulegeza kama watamuelewa bado. Why? Because Jesus knew the words that I speak are life. So if I say the guy is dead, he's dead. Sasa unaenda kurestruct wakati umesha command. Unaelewa? It was the highest level of knowledge. Now, if you're born again, you have to be able to understand the word language. So, alafu being able to understand the other superior knowledge ambayo inaitwa divine knowledge. Ambayo divine knowledge you can find it in your Bible. Unaelewa? Divine knowledge is when you want something and you believe in your heart that you can achieve. Alafu mtu akikwambia that is difficult, unamcheki juu chini, alafu unamwambia thank you, I'm not going to take your point. Kuna wakati juzi juzi in fact tulikuwa tunaandaa event fulani hivi, alafu ikafika sehemu vitu vilikuwa kama vigumu fulani hivyo vinatakiwa viahirishwe. Mtu mmoja akaniambia that one you better stop it, we are late. Nikamwambia well, I believe we are not late, I'm not going to take your idea. Alafu akakata simu. Alafu it happened, akasema yeah, it is happening. Why? Because if you have that level of knowledge, understanding, awareness. Hivi kwa nini tunasikiaga kwenye maandiko kuanzia Luka ni ngapi? 3:2-37 ile all things are possible to, si ndio? Na kusoma sehemu nyingine anasema all things are possible to him that believe. Unaelewa maana ya all things are possible? Kwa nini watu wengi kwao all things are not possible? Eh? No, they are not believing. Wanasema all things are, kwa nini sasa hawabelieve? Tuseme tuanze hapo. Kwa nini hawabelieve kwamba all things are possible to him that believe? Wanaweza wakasema, wanamwombea mgonjwa, Baba, tunajua mambo yote yanawezekana kwako. Alafu anakuja mwenyewe akisikia yote yanawezekana kwake aamini. Yaani maana yake yeye kwanza aamini. Kwa nini aamini? Yesu alisemaje?
Sio Yesu. Nimekuta katika Warumi anasema imani huja kwa
Kusikia.
na kusikia huja kwa.
Kulijua neno la Mungu.
Kwa kama hakuna neno, hujasikia neno, hapa nikwambie, the spirit doesn't hear by using,
Eyes.
sawa? The spirit hears by using all senses. Unaelewa? Mwili wako unasikia, yani kwa kutumia masikio tu peke yake. Okay, nikikuita hapo unanisikia, si ndio? But when it comes to your spirit, hata mtu unayekaa naye karibu anaweza ka-affect. Siku moja nikamshangaa, hao majamaa wa Marekani hizi principle wanazitoa wapi? Brian Tracy anasema hivi, a negative attitude can transfer in you by just staying across with someone's negative attitude. Nikasema, nitoa wapi? Siku moja nikiwa naoga sasa nilikuwa naoga kwenye bafu ambalo kuna choo karibu. Sasa unaelewa? Kuna shimo hapa alafu naoga bafuni hapa hapa. Now nilipoingia I didn't like the smell. Nilipokaa mbona angalia kuna sababu mbona sisikii tena ile harufu. Unaelewa maana yake? You get contaminated to the level that you feel it is okay. Now that becomes your world. Ndio maana watu wa sigara wanakuambia ukikaa na mvuta sigara unaathirika mara ngapi yake, mara mbili yake. Why? Kwa sababu kwanza yeye amekuwa solid, alafu wewe bado fresh. Alafu unakula unintentional. You understand? Ndio maana Les Brown aliye kusema hivi, if you stay with 9 broke people, I can assure you, you are going to be number 10. That's why if you want to start reading, start associating with readers. Unaelewa eh? Start tengeneza reading clubs pale, mwanze kusoma. Get out of your comfort zone. Go to the level that you know actually that I have to read. Sisi tunatumia slogan moja inasema from reading to leading. You can't lead if you don't know, if you can't read. Jamaa mmoja alisema hivi, if you know how to read and you don't read, you are not superior to the person who cannot read. Yaani wewe kama unajua A, E, I, O, U, alafu wewe hausomi, haufanani na mtu ambaye hajaona chekechea. Au tofautiani. So you don't have a difference. You don't have the mark that can differentiate you between the person who knows how to read. In fact, there is a book here knows how to read a book. How to read a book. People, watu hawajui kusoma vitabu hivyo. Na ndio maana watu wengi siku hizi mambo yameharibiwa huko mashuleni. Ni mwalimu anakuambia, anaenda kutolea kopi ya kitini. Not a full book. Mnajua vitini? The handout. Hiyo hii na slides, eh? Slides inaua kinoma kwa sababu hazina description. Wajaribu kuweka nyama zako mwenyewe. Nyama zako kwanza kitabu hujui, somo lenyewe unafundishwa mara ya kwanza alafu unaweka nyama mwenyewe. Maana pale umeandikwa how to make a juice. One, mix water and water. Na hiyo umeanzishwa sekondari. Ndio maana habit ya kusoma vitabu tuna struggle kuimpart kwa watu kwa sababu tumechukuliwa vitabu vya riwaya, vitabu vya tamthilia na nini tumeweka kwenye vitabu vya tahakiki. Alafu sasa mimi vitabu hivi vyote naviweka pembeni, alafu nachukua kitabu cha tahakiki naanza kusoma. Unamjua tu penzi ngoswe, penzi kitovu cha uzembe. Unasoma kule lakini unaanza kutafuta wale wahusika kwanza, unatafuta wahusika ni wakina nani kwa kusoma. Usome kitabu, unasoma wahusika ni wakina nani, alafu that habit is going down. And that is the plan of the devil. Kwa sababu devil hataki ufike sehemu ukikwambia it is written, alafu na wewe unamwambia it is written. Do you understand? If we want to change our nation, if we want to change our lives, if we want to change the way we think, the way we do things, we must make sure that we are putting in, we are eating a new kind of food. Wataalamu wa food science wanasemaje? We are what we eat. Kwa hiyo nikiona tu vinyama nyama zako vimetengeneza hivi, najua umepiga mafuta sana.
That is equal to what you feed yourself. Ndio maana Biblia haisemi linda sana mke wako kuliko vyote ulindavyo. Biblia haisemi linda sana mume wako kuliko vyote ulindavyo. Anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Unaelewa? Kwa nini moyo? Pale ukiangalia hajasema spirit, amesema soul. Umeelewa eh? So you have to guard your soul. Maana yake linda kinachoingia ndani yako. Kama muda umeisha unasema. Anasema linda sana nini? Moyo wako kuliko vyote. Vyote ulindavyo. Una vitu unavyovilinda eh? Cha kwanza unacholinda nini? Kila mtu anajua kile anachokilinda kwanza, si ndio eh? Sasa hicho unachokilinda cha kwanza hiyo. Kama if you cannot guide your soul the way you guide your kama huwezi kulinda nafsi yako kuliko hivyo vyote unavyovilinda, you are doomed to fail in many things. But the moment you have to get into guts, you know guys, I don't read any magazine in the street. Tumbe siku moja tulikuwa redio tulikuwa tunaongea tunasema hivi, sio kwamba Watanzania hawasomi. Ila wanasoma pumba kama vile wanafuga kuku. Yaani watu nilikuwa nafanya kazi benki, yaani tulikuwa tukuagiza mdada mmoja, sasa atuletee chakula, ikifika tu saa 4 anakuja habari za kutuletea mkula kuwekea msosi. Ukimpa kosea umpe tip. Unajua tip eh? Vihela vidogo vya nyongeza, hiyo 500 baki nayo. Atakuja na gazeti la Uwazi pale, mzee anapiga story, alafu namuuliza, hivi why are you reading that? I just like. Yaani mimi napenda, ai kwani hata kuna kitu napenda tu. Alafu you read. Unasoma habari za ajabu. That's why we are producing people ambao ni lazy, they can think, kwa sababu they don't read. Alafu kuna vitu virahisi sana kwenye hii dunia vinaitwa default. Yaani usiposoma namna ya kuwa tajiri, by default unakuwa maskini. Usipotafuta namna ya kufanikiwa, by default unashindwa kufanikiwa. Yaani hizo zinaitwa default. If you don't, kwa sababu dunia hii kuna habari mbaya, kama usipotafuta good news za kutosha, by default bad news zinakuwa zinakuoverride. What are we doing? Kwa nini hatusomi? Hatusomi kwa sababu hatujui umuhimu wa kusoma. Na Yesu ameelezea vizuri kabisa. Jamaa mmoja alisema hivi, you cannot give what you don't have. Si ndio? You cannot give what you don't have. It is not in, don't struggle to give nothing out. Kwa sababu you actually give nothing kama una nothing. Guys, don't you feel good to know? Kwa sababu mimi, every time I meet a book, I feel good. Why? Because I'm going to get into a new world. I'm going to understand new things, new terminologies, the new way of life. I'm going to expand myself. Kuna wakati kwenye maisha yako, you have to grow your muscles, to grow yourself mpaka unakuwa mkubwa. But there is a level in life where it doesn't matter kwamba unawaza ndevu mpaka zinafika hapa. It matters what is in this. Hii upstairs, haya magorofa ina matter sana unaweka nini. That is my struggle in this nation. Kwa sababu ukimsikiza mbunge bungeni sasa anapoongea mwanawani, unaweza ukasikitika, unasema ba, si ningekuwa tu mimi mbunge sasa. Kwa sababu majamaa wanaongea pumba, utafikiri kule bungeni tunafuga kuku. Wameweka sheria siku hizi za kujulisha habari mbaya. Ukituma tu nilichokisema kama ukituma tu miaka 3 jela. Now, America ilikuwa inakuja the first growing nation. Unajua kwa nini inapunguza?
Unajua kwa nini muda wake unapungua? America, kwa nini na fall? China inakuja juu na Korea inakuja juu. You know the reason? Americans wamekuwa soft. Ni clubbing, not reading. Zile club za kusoma vitabu vimeisha. Siku hizi kuna club za disco. So from reading club to disking clubs. And they are getting it hot kwa sababu vitu vyao vingi vinatengenezwa China siku hizi. Hata hichi kifaa ni cha kusomea vitabu. Kina vitabu zaidi ya 147 sasa vipo huko. Inaitwa Kindle Reader. Hichi kimeandikwa, nisikitika sana niliposoma hapa. Imeandikwa oh, umepotea. Assembled in China. Alafu inauzwa Amazon, ambayo Amazon ni kampuni ya Kimarekani. A lot of things sold in America are assembled, are made in China. What is the reason? The time where other people wanakumbatia vitabu, wanakumbatia information, wanakumbatia knowledge, wao wanaanza fantasies. That kama leo wote tukiamua haipiti mwezi sijamaliza kitabu kimoja, kama CRC wanachokifanya, haipiti mwezi sijamaliza kitabu kimoja. I see. Very soon. Nyie tu mnaweza mnatosha kabisa kubadilisha hii taifa. Only you. Because hapa wakitokea wabunge wanne wakaingia bungeni with positive minds, they can change this nation. If you are leading a church. Na huwezi you want to be a pastor, lakini hujawahi kusoma hata habari za Dr. David Oyedepo ambaye ana the biggest church auditorium in the world. Hujawahi kusoma. And you want to be the biggest pastor, the biggest preacher. You have never read. You say I want to be a politician. Humjui Mahatma Gandhi, humjui Martin Luther King, humjui Obama, humjui Nyerere. You want to be a leader? Forget. Unaweza utakuwa tu kama wale wenzetu pale. Why don't you? Wanasema mimi nataka kuwa mwanamtindo, sio na nini na nini, lakini kutajia unajua hata mwanamtindo gani anafanya nini? Wanataka kusomea, wasomea sio interior decor, wanataka sio kufanya nini masuala ya ndani, lakini you don't read. You are entertaining fantasy. Wewe mtu wa clubbing. Wanasema I want to be a teacher. There are so many teachers there. What is the difference are you going to make? Do you understand you can be a teacher with different? And you cannot be a teacher of different if you don't have a different mind. You cannot have a different mind if you're not feeding different stuffs. Maana mtaani wengi wanakula vumbi tu. Hizo kelele kelele zipo za kila siku. Hali za walimu ni ngumu, hali za walimu ni ngumu. Ukienda naona kwa mwalimu mwenye hali ngumu. But I know my friend. I know a friend of mine ambaye yuko CRC anaitwa Charles Ligonja. Mbali na kwamba anafundisha, anawafundisha wale wanafunzi pia maisha. Anawafundisha wanafunzi how to have a vision. Kwa sababu he knows. But wewe mwenyewe mwalimu, you don't have your vision for your life, what will you teach the students? Na hawezi, yeah, utawafundisha pumba. Na kwa sababu they don't have, kwa sababu mwenyewe huna future, huna future unayojua, you can teach the others to have a future. Sisi tumekuja kwenye hii camp kwa sababu tunataka tukienda kwenye vyuo tufanye impact.
Yes.
Sasa unaweza kwenda kule mwanangu, una pumba za kutosha kiasi kwamba umewazidi wale. Yaani wao they have knowledge. Ukizungumzia habari za Yesu anasema kwani Yesu namjua? They know Jesus than you. But when you go there, you have to go deep. Be deep, my friend, be deep. Yaani be deep mpaka watu wakitembea ukiona mtaani anasema the solution is working. Jamaa mmoja Dar es Salaam yuko CRC anasema, you know when I started to read book, when I talk, anafanya kazi benki. When I talk, the CEO nani anaitwa managing director. Yaani wa country, like managing director wa hiyo benki Tanzania nzima. Amekuwa very friendly na that guy kwa sababu the guy now is getting solutions. Sio kama ile kichwa butu alikuwa anamcheka. Read. Sio unaangania handout tu. Mimi nikiwa chuoni sio mtu wa handout. Yaani mimi mwalimu alikuwa akipiga handout, mimi usiku nilikuwa naingia YouTube. Siangalii porn YouTube. No. Siangalii twerking. No. Nikiingia YouTube naandika Umeshindwa. Siku hizi vitabu vimeandikwa mpaka audio books. Huku kwenye simu yangu na audio books. Kama sijisikii kuangalia, nitaweka masikioni. Huwezi ukakuta muziki huku kwenye simu yangu. Yaani mimi nikae na wabeba akina Diamond kwenye simu yangu. Waona nini changu cha kubeba? Mtu unakuta ni Mkristo anaangalia movie usiku kucha. Mpaka moja siku naambia, "How you do? Hivi siku moja una mpango kuja kuact?" Ni uigizaji sipendi. Now why are you busy watching movies? Because you have to do right now the things that will take you to your future. Si ndio eh? So, if you want to be the president, start to find books ambazo zinazungumzia how the president behaves. Start to walk like the president today. Start to dress like the president today. If you want to be a pastor, start to read the books about pastors, church ministry expansion. Anza kusoma. Na utakuwa the dumbest pastor in the world. Because you don't read. Oyedepo, pamoja na kwamba na the biggest church auditorium in the world, he read. Amesoma na anasoma na anasoma. Yaani hao akina Darwin sisi tunawasikiaga, yeye ametafuta vitabu vyao. Wasema you want to be a good president who can deliver the nice speech like that of Obama. Lakini kuuliza umesoma The Audacity of Hope. Umesoma hicho kitabu? Sijawahi. I want to be the good president like Nyerere. But hata kitabu chake cha Binadamu na Maendeleo hujawahi kuisoma. Unasema you want a different life, but you don't want to go into the different world, because the world you want to go tomorrow, it has to be in your mind first. So actually, you have to visit your future in the mind first. That's why you have to read about what you want to do first. Mimi nilipofikiria about leaving the legacy in this world, nilianza kusoma habari za Yesu. Wao wanasomaga Yesu kama mtu anayehubiri mahubiri ya mlimani. Mimi nasomaga kama a role model to me, a man who came into this world, akaacha kitu ambacho mpaka sasa hivi tunakiendeleza. What can I do ambaye amesema mtu aniaminie mimi atafanya hiki ninachokifanya na kubwa zaidi. Kama uwezo wa Yesu ulifikia kuaffect bilioni 3 ya Wakristo duniani, what can I do to affect 5 billion people? Because he said you can do more. What is that? When I read about Jesus, I have that perspective. Jana nilimwambia rafiki yangu, I want to write a book. Kitabu gani? The Legacy of Jesus. You can live yours. Sisi Wakristo tusome tu habari za Yesu kama mwinjilisti aliyepita mitaa fulani alafu akamaliza akaondoka. No, the guy is still living today. When you die, can you live like him? Reading that perspective. Ukichukua hiyo Biblia ilete katika maisha yako ya kawaida. Usipige kama story. Kama Yesu alikuwa anatembea juu ya maji, uliza, kwani jamaa anatembea juu ya maji? Mimi siwezi. There are basic principles in life ambazo ukizisoma, it changes the way you think, it changes the way you see the world. Sikiliza. The world, yani nikifanya hivi mikono kila mtu ananiona tofauti. Usijidanganye unavyoniona ndivyo mwenzako anavyoniona. Mwingine ananiangalia tumbo, mwingine anaangalia bako, mwingine anaangalia mikono, mwingine anaangalia shati, mwingine anaangalia nilivyo dress vibaya au vizuri. Hatufanani. We don't see things the way they are. We see things the way we are. So to change how we see things, we have to change who we are. To change who we are, we have to change what we are feeding ourselves. To change what we are feeding ourselves, we have to search for quality books, including your wonderful book called Bible. Don't entertain it. Mimi nafikiri mnasoma sana kuliko mimi. Ila nikiingia hapa, naondoka na revelation. Siwezi kuacha. When you go in the Bible, don't go just entertaining reading. No, go seeking. Because atafutaye ndio apataye, aonaye. Seek and you shall find. Go there with questions that you want to be answered. Ukiingia street wakiconfront na habari isiyoeleweka, go in your Bible and search for the truth. Because the Bible says it is only the truth that will set you free. Maana yake Out of truth there is no freedom. Wewe nikwambie, wanaotunyonya na kututawala wanatumia kanuni moja nzuri sana, hide information. Ndio maana wanasiasa wakiongeaga, mimi sisikilizagi maneno yao wanaoongea kwa hapa, nasikiliza maneno nyuma ya maneno yao, kwa sababu nyuma ya kila neno kuna maneno ambayo ndio inaitwa revelation. Wakisema tumeahirisha sasa kufanya, anatoa mifano, tumeahirisha sasa kuhesabu nani, kuandikisha watu kwa ajili ya kura za maoni. Wakisema sababu, sisikilizi sababu, nauliza what is behind the words. Hiyo ndio ile revelation. When you read the verse in the Bible, akatoka sijui akaenda mpaka pande za Kaisaria, akaanza kusema habari hizi, go behind the word. Kwa nini Yesu alitoka mitaa hii alienda hii alienda hii? When you read the Bible with question, Holy Spirit is very full. He'll give you the answers.
Amen.
That's why I love you because you are a Christian. I want you to read your Bible and read more books. But I can actually tell you, make your Bible the standard of all books.
Amina.
I can assure you. Niliposoma vitabu 58 vinazungumzia success, principles zote zilikuwa zimechukuliwa kwenye Biblia. Lakini kwa sababu Wakristo hatuoni zile principle, washikaji wa Marekani wanatoka wanasema the law of attraction. There is no law of attraction. That is the law of faith. Ambayo law of attraction anasema hivi, ukiwa unataka kitu fulani, uache kusema negative, keep saying of that thing, imagine get that thing and you get that thing. That is the law of faith. Kwa sababu Biblia inasemaje? Paulo anasema we believe so we speak. I don't say what I don't believe. That is the law of faith. Mtu anakuambia the law of self discipline. Mithali imeandika vizuri. Anasema unamuona mtu mwenye bidii katika kazi yake, huyo atasimama mbele ya wakuu. That is simple. Anasema mtu mvivu akiwinda a process mawindo yake, si ndio? Every law you see in this universe, the Bible tells very open. Tunasema unajua tumegundua hybridization inaitwaje ile kutengeneza hybrid? Wachukua ng'ombe huyu unachanganya na ng'ombe huyu unachanganya na ng'ombe mwingine. Ali apply mzee Yakobo. Yakobo alichukua tu ng'ombe huyu akapiga na huyu akapata ng'ombe huyu. Hapo anasema we got it in science. Not in science, it's in the Bible. Lakini if you can read principles for greatness, go into the Bible. Hii hapa kitabu baada ya kuandika ni baada ya kusoma Biblia. Kwenye Biblia inasema hivi, anayetaka kuwa mkuu kati yenu awe mtumishi wa wengine. That is simple. Mimi sitaki kuajiriwa niwe mkubwa. Sitaki kuwa na kiwanda kikubwa niwe mkubwa duniani. I know the technique. Jesus said, I'm not worried. If you want to be great, it is simple. Start serving others. That's why I'm serving you today.
Amen.
Sasa jamaa mmoja akatengeneza quotation. Akatengeneza quotation from Bible. Anasemaje? The way to greatness is through seven quarters. Unaelewa? Is through seven? Maana yake keep serving others and you be great. That's simple, biblical. Mahatma Gandhi akapiga sarakasi na dini yake hiyo nani, akatoa quotation moja nilisoma siku nikasema hawa watu sio sema tu nimetoa kwenye Bible. Maana quotation yenyewe inasema hivi, the best way to find yourself is to lose yourself in the service for others. Yesu alisema anayetaka kuwa mkuu kati yenu awe mtumishi kwa wengine. Anayetaka kuwa the one who want to be, kuna mtu mwingine ametumia hivi, alafu akasema awe mtumwa wenu. You began to be. Don't think of going to the top if you cannot help people to go to the top. Zig Ziglar akaongezea, akasema, nilikuwa nacheka kweli. Zig Ziglar alisema, if you want to get what you want, helping many people to get what they want, and you definitely get what you want. That is simple. It is in the Bible. Now, why do you read the Bible like the ancient book? Yaani kitabu cha zamani ambao kimekosewa kosewa kikaletwa kwenye dunia hii sasa hivi. The Bible is the oldest book written, but it is the very modern sort of information you can ever trust. Yule ya Mahatma Gandhi aliwahi kusema, if all Christians could be like Jesus, the whole world will be Christian. Because Jesus was a committed Jesus could speak only information. Only information. Ndio maana Yesu mapande yake, ukiangalia habari za Yesu, ukizungumzia mambo ya nyakati, ukicheki kitabu cha Isaya, ilikuwa ni vitabu tu. Na Danieli hakusoma kitabu kimoja tu. Nilikuwa naangalia Isaya 20 kwenye kitabu cha Kutoka. Unakuta ule unabii umeandikwa aliokuwa anatoa Yeremia. Alafu huyo kijana alipokuwa anakaa kwenye huko Babeli, the guy used to read. Wanasema hata Nyerere alikuwa anasoma kabla tujapata uhuru. Watu wanaweza wakastruggle. Nyerere bwana ni a very genius guy kwa sababu alisaidia tupate uhuru bila kumwaga nini? Damu. One principle iliyomsaidia Nyerere ni reading. Kwa sababu kuna mkataba ulikuwa umeandikwa kwamba baada ya vita vikuu vya pili vya dunia, Tanzania haikuwa koloni tena, Tanganyika ilikuwa inaitwa. Tanganyika haikuwa koloni tena, ilikuwa imewekwa chini ya usimamizi wa Uingereza na the League of Nations. Kwa hiyo the guy akasema, mkataba unasema hivi, the day these guys are ready to take over themselves, give them their land. What is the need for kumwaga damu sasa pale? Itakiwa tu mtu aseme we are ready to take our land. Alafu ndio maana ruti zake ilikuwa ni Umoja wa Mataifa, Bagamoyo kukusanya wazee watano. Kwa hiyo alikuwa anatengeneza tu wazee watano, alafu akienda pale tunataka kuongoza nchi yetu. Sasa Sir Richard Turnbull hana haja ya kupigana vita. Richard Turnbull anatakiwa tu kushusha bendera ya Malkia na kupandisha bendera ya nini?
Tanzania.
Tanganyika. No more problems. Simple like ABC. Because the more you get information, the more you are ready to take leadership. Because a reader must be a leader. Actually, take these words I'm telling you. Be a committed leader from today. Hata kama huwezi,